Jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia Jaina Mchomvu kwa tukio la mauaji ya mtoto aitwaye Mariam Juma mwenye umri wa miaka 12, mkazi wa kwa Mrombo katika halmashauri ya jiji la Arusha, aliyekutwa akiwa ameuawa huku mwili wake ukiwa na majeraha ya kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu ya shingoni na maeneo mbalimbali ya mwili wake, kisha mwili wake ukifichwa chini ya uvungu wa kitanda kwenye nyumba ya jirani yao.
Baba na mama wa yule mtoto akawa tayari ameshafika kweli, wakashuhudia ni binti yao, na kweli ni binti wa mtaani ambaye namfahamu pia. Ya tukashuhudia hivyo, ndo kama jinsi mnavyoona hali inavyoendelea. Wananchi wenye hasira kali, mwanzo kabisa walianza kwa kubomoa, hapa kuna uzio.
Tukio hilo ambalo lilitokea Oktoba 12, 2024 liliwafanya baadhi ya wananchi waliokuwa na hasira kali kuamua kuibomoa nyumba ambayo inasadikika kwamba mwili wa mtoto huyo ulikutwa katika eneo hilo. Lakini hii leo Septemba 13, 2024, ambapo maofisa wa jeshi la polisi mkoani Arusha wakiwa na mtuhumiwa anayedaiwa kuhusika na tukio hilo walifika nyumbani alipokuwa akiishi mwanamke huyo na kuanza kufanya upekuzi, ikiwemo kuchimba baadhi ya maeneo kwa ajili ya kutafuta vielelezo zaidi.
Hili tukio linasikitisha sana kwa kweli, nikiwa kama mzazi, hili tukio linasikitisha sana. Huyu mama amekutwa na mtoto ndani, amekuwa kwenye karai, ameuawa, mtoto amekufa jana. Mtoto wa miaka 10 wa darasa la 5 wa jirani yake kindakindaki. Ni mchawi huyu mama, amekimbia jana nyumba, wananchi wamevunja kama mnavyoona.
Kaenda kudakiwa moshi.
Kaenda kudakiwa moshi, amekutwa na macho ya watoto, moyo na sehemu za siri na ubongo.
Jamani, na ulimi
Jamani, na ulimi. Wanawake sasa hivi wamekuwa na roho mbaya sana jamani.
tasema hajaingia leba.
Leo kilichotokea baada ya kukamatwa akasema ni kweli ameua. Kwa hiyo kuna vitu maskari walivyomuoji amekuja kuvifukua. Kwa hiyo amefukua vitu vyake anavyovifukiaga huko. Mabaki ya watoto, t-shirt za wanajeshi imetokea pale.
Kidole hadi dawa ya nge.
Kidole, macho ya watoto, dawa ya nge. Jamani, jamani.
Mairizi ya kushanta.
Na hawa ni wananchi ambao wanaeleza vitu ambavyo wameshuhudia vikiwa vinatolewa katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Ibtisam Mahmudu. Imetokea kwamba ni mama amedakwa, amemuua mtoto ni wa darasa la 4.
La sita. Leo kwa hiyo leo jana alikamatwa, leo hapo
Leo ameletwa kuchimbua kutoa vitu vyake alivyochimbia vilivyochimbwa chini na vitu anavyofanyaga na vitu ambavyo akiua mtoto anapeleka wapi vitu na alivyomuua mtoto kafanyaje hivyo vitu.
Leo kumekutwa vitu gani?
Vimekutwa vitu mbalimbali, siwezi na kitabu cha Freemason kimekutwa, viuganga, virizi vidogo vidogo vimekutwa.
Kwisha, tunaye Mwachule mzee.
Na daftari lililoandikwa kwamba idadi ya watu waliowaua mtaani na watu.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi ni Godfrey Thomas Ng'omba.